Namna Putin anavyoweza kumgharimu Joe Biden 2023. Namna Putin anavyoweza kumgharimu Joe Biden mwaka 2023. Kwa nini? Tukumbushane kwamba mnamo Novemba 7, 2023, mwaka ujao, Marekani itakwenda kufanya uchaguzi wa rais, uchaguzi ambao Joe Biden anatazamiwa kwenda kugombea kwa awamu ya pili. Kutokana na kuibuka kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine, Marekani chini ya Rais Joe Biden imekuwa ikitoa misaada mikubwa mikubwa ya kifedha na silaha kwa nchi hiyo, huku ikisaidiwa na baadhi ya nchi kama Uingereza, Ufaransa na kuendelea. Kabla ya kuibuka kwa operesheni ya Urusi, Marekani ilikuwa ikiisaidia Ukraine kiasi cha dola za Kimarekani zipatazo milioni 300 kwa mwaka. Hivi sasa inakadiriwa kuwa Marekani inaipatia Ukraine dola milioni 100 kwa siku katika kuhakikisha inaendeleza mapambano dhidi ya vikosi vya Urusi na kuhakikisha inakomboa maeneo yake yaliyochukuliwa. Mbali na mabilioni yaliyokuwa yametangulia kutolewa kwa Ukraine pale Joe Biden alipoliomba bunge lake limpatie dola bilioni 33 kwa ajili ya Ukraine, lenyewe liliruhusu kutolewa dola bilioni 40 na kufanya msaada wa Marekani kwa nchi hiyo kukaribia dola bilioni 53. Mbali na kiasi kikubwa ambacho Marekani imeimiminia Ukraine, hata hivyo nchi hiyo imeendelea kufanya vibaya kiasi cha kupoteza maeneo yake kadhaa, huku Urusi ikikaribia kuikomboa Donbas yote baada ya kukamilisha zoezi la kuitwa Luhansk na hivi sasa ikijikita zaidi huko Donetsk. Hatari inayoweza kumkuta Joe Biden huko mbele katika uchaguzi wa mwaka 2023 ni kwamba hiki kinachofanywa na Marekani hivi sasa, endapo kitakosa kuleta tija, ni wazi kwamba hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa upande wa chama cha Republic ambacho kwenye uchaguzi uliomuweka madarakani Biden, mgombea wao Donald Trump hakufurahishwa na ushindi wa mpinzani wake huyo, kiasi cha kuja na madai ya ubadhirifu kwenye masanduku ya kura. Kwa mtaji huo, hiki kinachofanywa na rais wa Marekani kupitia chama chake cha Democratic, pindi kikikosa kuleta matunda, ni wazi kuwa hakitoweza kukiacha salama chama chake na yeye mwenyewe dhidi ya wapinzani wao wa Republican. Kwa mtaji huo, kurefushwa kwa operesheni ya Urusi kunakofanywa na nchi za jumuiya ya NATO na AU, kama kusipoangaliwa vizuri, kunaweza kuja kuwagharimu viongozi wa nchi za jumuiya hizo. Vile vile tusisahau kuwa Putin naye ameshasema kwamba yeye bado hajaanza vita kamili, bali hizo ni rasharasha tu za operesheni yake. Mzigo kamili haujashushwa bado huko Ukraine. Kwa hali inavyoendelea huko Ukraine, mbali ya mamilioni ya dola kumiminwa kwayo, ni wazi kwamba tusipoangalia kwa makini, Putin anaweza kwenda kumgharimu Joe Biden 2023. Wakuu wa idara za usalama za Uingereza na Marekani wamejitokeza kwa pamoja kuonya kuhusu tishio kutoka kwa China. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray alisema China ndiyo tishio kubwa zaidi la muda mrefu kwa usalama wao wa kiuchumi na taifa, na iliingilia siasa ikiwa ni pamoja na chaguzi za hivi karibuni. Mkuu wa M15 Ken McCallum alisema huduma yake imeongeza zaidi ya maradufu kazi yake dhidi ya shughuli za Wachina katika miaka mitatu iliyopita na itaongeza mara mbili tena. M15 sasa inafanya uchunguzi mara 7 zaidi unaohusiana na shughuli za chama cha kikomunisti cha China ikilinganishwa na 2018, aliongeza. Wray wa FBI alionya kwamba ikiwa China itaichukua kwa nguvu Taiwan, itawakilisha moja ya usumbufu wa biashara wa kutisha ambao ulimwengu haujawahi kutokea. Sasa tuangalie kuanguka kwa Marekani na mwanzo wa ustaarabu mpya. Muda wa kutawala dunia umeisha kwa Marekani. Minister Louis Farrakhan alisema ya kwamba utawala wa wazungu uliisha mwaka 1914, maana Marekani ni jumba la shetani, synagogue of the Satan. Ni kweli Roman Empire haikujengwa kwa siku moja, lakini kuanguka haikuchukua siku moja, lakini ilianguka. Sifa ya kwanza kufika kileleni ni kushuka, hakuna namna. Marekani walipoanza kuendesha nchi kishetani, ndipo utawala wao ulipoanza kuyumba. Ushawishi wa Marekani umeshakufa mazima, maana hakubaliki tena. Hata Sleeping Biden hakubaliki kwa asilimia 71, haitawahi kutokea. Marekani leo wamezidiwa kila kitu na China Kinachofuata ni China kujenga kitu chake mwezini na kuifanya pesa yake kuwa ndiyo pesa inayotumika zaidi. Lakini kwa sasa asilimia 65 za bidhaa zote ulimwenguni zinatoka China. Marekani alipoanza kuua watu weusi ambao ni father of civilization, ndio laana ilipoanzia pale. Bora kuku wa kienyeji kuliko kuku wa kufuga. Baada ya mawindo, mbwa hana thamani. Mwisho. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.